Na tumewaalika mshirikiane nasi katika ibada hii kama wageni wetu waheshimiwa sana, na tunawaomba mara baada ya kushiriki ibada hii pamoja, tutapata chakula pamoja, lakini pia tutapata zawadi hata kidogo ya mama. Nasema zawadi haina nyongeza, si ndio jamani? Zawadi ni zawadi. Wakina mama mlioko hapa mbele, Mungu awabariki sana kwa kuja kwenu. Mtusamehe kwa kuwasumbua. Tulitamani kuwatoa out kidogo. Wakati mwingi pengine mmekuwa nyumbani, lakini leo mshiriki ibada ya kufufuka kwa Yesu Kristo, kiamini ya kwamba pia kufanya hivyo ni uponyaji. Kwa tutaomba pia kushirikiana baadaye kupata chakula pamoja na mama zetu pamoja na wale waasisi waanzilishi wa kanisa la Kilutheri hapa Tunduma. Wakati huu ningetamani wale wageni wetu waanzilishi wa kanisa la Lutheran hapa Tunduma, unajua wako wengi, lakini tuliomba wachache wawakilishe walio wengi kutambua kwamba tunaitambua kazi yao, tunaitambua mbegu yao ambayo walianzisha katika ushirika huu, mbegu ya imani yao. Yaani hata tungetamani kila Jumapili tuwaone mkiabudu pamoja nasi, tukifika kuabudu. Tunawaalika sana, tunawaalikeni sana kwamba kwenda wengine ilikuwa leo ndio mara ya kwanza kufika hapa kanisani. Asante kutuheshimu, asante kufika mahali hapa. Mungu awabariki, asanteni sana. Basi pigeni, lakini njooni kanisani. Yaani Mungu anawapenda hivyo hivyo mlivyo hivyo. Hakuna mtu Mungu ambaye hampende, anapenda watu wote. Kwa hiyo msiseme sisi ni wenye dhambi, atendaje kanisani? Hivyo hivyo. Mungu anawapenda wenye dhambi, anawapenda sana. Yaani wale wote wenye dhambi Mungu ndiye alikuja kwa ajili yao. Alafu anawapenda kweli. Kwa hiyo msiseme njooni kanisani jamani. Nasemaje jamani? Jumapili tu. Wewe unakuja kanisani Jumapili unasali alafu unaondoka basi. Mungu wako umekuja, umemwabudu Mungu alafu unaenda zako.
Alafu baadaye utakuta umeacha. Baadaye utakuta umefukuza.
Ndio msema labda kanisani hawataki watu kama nyinyi. Sisi tunawataka sana nyinyi watu kama nyinyi. Yaani kanisani nyinyi ni watu wa muhimu kweli kanisani nyinyi.
Majina naitwa Leonard Jackson Simbe, ni mkazi wa hapa Tunduma. Mimi kilwangu ningesema baba, tunashukuru kwa upendo wenu kwa watu mnaomtumikia Mungu, kwa kutukumbuka na sisi ambao tumetengwa na jamii. Hata serikali wala haitutazami jicho la pili kwamba kuna watu huku. Kwa hili baba, sisi tunasema asanteni, tunawashukuru. Tungeomba na makanisa mengine yatuangalie na si upande wa pili, angalau watutafutie hata msaada wa kuweza kutuona na sisi huku, tuepukane na hili janga. Maana familia sasa ndio tunazozipunja. Kwa mfano na shilingi 10,000 sipeleki yote nyumbani baba. Nyumbani naacha 2,000. Shilingi 8,000 hiyo inaenda kuisha yote asubuhi. Wakati huo nashangaa nyumbani hamna sabuni ya kuogea wala hamna nini. Hamna sabuni, hamna mboga. Akiniambia oh bwana mchana basi rudi. Nikirudi mchana nashangaa na mimi hasa ndo inadai hasa na mimi nikapulize. Kabidi nikavute ili maumivu yatoke mwilini niingie tena barabarani. Usiku ndo huo unafika, unarudi nyumbani tena una 1,000. Mpaka hadi inafikia hatua mtoto hata anaona hii ndoa gani? Mwanzo haikuwa hivi. Saizi mbona imebadilika? Si ndoa, anakimbia baba. Si kwamba hapa wote hapa mabachela. Mimi na watoto watatu, ni baba wawili. Huyu ana familia, wengi hapa wana familia, yule kule naye ana familia. Ila majuto sasa iliyopo hapa katikati, tunawafanya wake zetu kuwa kama watumwa baba. Ndio ile pale anasema mwanamke hajianzii tu kuwa kutoka nje ya ndoa.
Bali anakuwa amekwama humu ndani, hamkaliki. Unaona? Ila mimi nawashukuru wazazi wangu. Mimi naongea, mimi nimejionea. Mimi naongea kitu ambacho kimenitokea na ninacho na nimekiona kwa macho yangu na ukishuhudia, na akaniambia pointi tatu tu zikaniingia akilini, nikaona ni sahihi, ni haki kabisa kufanya hivyo.
Shukrani yangu, nashukuru kanisa zima kwa roho mlizonazo mchungaji, kwa sababu sisi kwanza sisi huwa sisi tunaogopa kwa kweli. Kwa sisi design ya watu si wavuta unga madawa ya kulevya, huwa tunaogopwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa roho mlizonazo, ambapo roho mlizonazo na serikali ingekuwa nayo hivi hivi, najua hata hospitali hii hapa nyewe wanajenga madawa ya kulevya kwamba wanaona tuhudumia dawa hapa, ingekuwa imeisha. Kwa hiyo Mungu awabariki sana mchungaji kwa roho zenu. Nimeishia hapo mzee.
Kwa jina naitwa Moses Afikire Kayuni. Nimefurahi sana kwanza. Mimi kwa maisha ambayo tunaishi, mimi ni kama mwathirika wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo kuna kiongozi wa hapa kwenye hili kanisa, brother, alikuja kutuchukua kule, ni watu kama ambao tumetengwa fulani. Ina maana tulivyochukuliwa kuja hapa kanisani, hili kitu nimefurahi sana, kutoka moyoni nimefurahi sana brother. Nimeanza muda mrefu 2012. Nawapa onyo wasitamani wala wasijaribu kujiunga na hiyo mambo. Ni mambo mabaya sana, yani unaharibikiwa, yani hata mtu yani acha tu brother, nashindwa hata cha kuongea, yani sio mambo ya kutamani. Sio mambo ya kutamani madawa ya kulevya, asikie tu akisha mkuta mtu, unaona mimi madawa ya kulevya sindano inajichoma. Hapo hapo hata mapenye nimejisahau nayo mfukoni hapa. Si unaona brother, mimi naongea ukweli, sikudanganywa, ni si umeona hizi hapa brother. Kweli. Na maana brother, yani siwezi yule mtu ambaye anatamani, kweli namuonea huruma, asije akatamani. Asije akatamani wala akapenda.
Gani?
Unakuwa na hali mbaya sana. Ndio maana hata hapa niliambiwa nije asubuhi. Mida ya saa 3 saa 4 brother niambia nije hapa, lakini nilipokuwa sijapata madawa kulevya kia Mungu ni yani kulibaki kidogo nishindwe hata kuja huku kupata hela ya kuvutia asubuhi ili nipate tunguvu nije. Sasa hela ikawa nazidi kuchelewa kuipata na naenda saa 4:30 saa ngapi kufika mida saa 5 hivi ndo nikawa nimepata kama 6,000 hivi, ndo nikaenda nikaamsha nikawa nakuja nimekimbia huko. Yaani kwa ukikosa madawa kulevya hata chakula huwezi kula, huwezi hata harufu ya chakula ikija hivi unaweza ukaikimbia ukatapika ukaondoka.
Umeshawahi kusikia kitu kinaitwa methadone?
Nimeisikia sana, nasikia hata hapa walikuja, walikuwa walituahidi ahidi wakatuambia utakuja. Hivyo hivyo tukaweka na vikao nao tukaongea, ila saa hizi watuambie mara ya mwisho kabisa wakasema watakuja mwezi wa 3 kwenye tarehe 10, ila hadi leo sijawahi sikia hapo chochote tena wala sijawaona.
Lakini kiuhalisia jengo limekamilika kwa ajili ya utoaji wa dawa za methadone kwa waathirika wa madawa ya kulevya.
Mimi nitafurahi sana, yani hiyo yenyewe nilipoisikia kwako, yani hapo labda ndio nimeamini na kuamini kwamba jengo limekamilika. Nayo hiyo nilisikia sikia kusema jengo limekamilika, ambao mmekerwa na hayo madawa ya kulevya mnataka kuacha, jamani, serikali inataka kuwasaidia, jengo limekamilika hapo. Kwa hiyo tukawa tuna uhakika, tunasikia tu sasa, tukawa tuna uhakika, ila mimi niliposikia na kwako hivyo nasema jengo limekamilika, mimi nitafurahi sana. Serikali itusaidie brother, tusaidie sana, madawa yanatutesa, tunataabika sana. Nawashukuru sana, wamefanya nijitambue, nijielewe kitu kinachoendelea. Wametusaidia vitu vingi hapa, wametupa vyakula nini, tuna mawazo mengi, tumekaa nao hapa, tumeongea mambo mengi. Nawapa moyo kwamba nao wanaposikia wito kama huu inatakiwa waje haraka, kuna misaada inaweza ikatokea tukaokolewa kwenye hili janga.
Kwa majina naitwa Vitus Kaguo Msigwa. Kwa kweli hili tukio sijawahi liona, ni mara yangu ya kwanza. Kwanza nimpe shukrani za dhati mchungaji pamoja na viongozi wote wa kanisa hili kwa kuandaa kitu kama hiki. Kwa kweli kimeleta faraja kubwa sana kwa kanisa. Kwa kweli pamoja na kuishi mbali, nilijaribu kuwaambia kwamba jamani, mimi niko mbali mno. Wakamwambia kwamba kwa kweli we ni mtu muhimu, utakuwa umetuangusha, utakuwa umefanya nini. Nikamwambia jamani, na mifugo huku mwenzenu. Wakaniambia tafadhali, hebu jitoe kama ulivyojitoa mara ya kwanza. Ikabidi niende kutafuta mtu akusimamia Ili nifike kuna nini, lakini nimeshajionea kwamba ni kitu cha maana sana, na ningekosa kitu cha maana sana nisingefika. Kwa kweli Tunduma imeonyesha, KKKT imeonyesha kitu ambacho kwa kweli cha ajabu. Nipende kuwashukuru na waendelee na moyo kama huu ili watu wawe na hamasa zaidi katika kanisa letu, lisianguke wala sifanye nini.
Matilda Martin Ruage. Kama Mkristo mwanzilishi wa kanisa hili la usharika wa Tunduma KKKT. Hata wazo la kusema eti tunaweza kualikwa kwa siku kama ya leo halikuwepo. Waendelee kumtegemea Mungu siku zao zote za maisha yao, katika umama wao wamtegemee Mungu, na Mungu mwenyewe ndio anafanya njia pasipokuwa na njia. Hata unapoendelea kumtegemea Mungu na kumshikilia Mungu, na katika imani yako uliyomshikilia Mungu, Mungu anakuwezesha na kufikisha mbali sana.
Naitwa Mchungaji Ezekiel Mwandugulile, mchungaji kiongozi wa kanisa la KKKT Tunduma. Ya siku hii ya leo ni siku kubwa sana kwa kanisa letu na hata kwa Wakristo wote duniani, kwamba ni siku ya kukumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi katika ushirika wetu kwenye sikukuu hii ya kukumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tulipata maono ufunuo wa kualika. Sikukuu ya leo tulikuwa na makundi manne makubwa. Tulikuwa na kundi la waanzilishi wa kanisa la KKKT Tunduma, wachache kwa niaba ya wengi, lakini pia tulikuwa na kundi la pili la wale maskini, watu wa chini kabisa, walioko kwenye maeneo yetu ya kanisa ambao wanaishi maisha ya shida, lilikuwa kundi la pili. Lakini kundi la tatu lilikuwa ni wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, yaani watu ambao hawana fujo, hawana vurugu, hawana tabia mbaya, lakini wanalala popote, hawana maskani, hawana mahali pa kulala, wanapata mlo wa siku wa kujiokotezea tu. Tuliwaalika pia, lakini tuliwaalika kundi la nne ndio la hao walevi wa pombe, madawa ya kulevya, na wale walioharibikiwa ambao wamekuwa wameathirika tuseme na madawa ya kulevya. Kwa ujumla tulikuwa na makundi kama manne ambao tuliwaalika kwenye Pasaka hii. Hao pia Yesu anawapenda, anawajali, anawathamini. Ni binadamu. Ni binadamu ambao Yesu pia alikufa kwa ajili yao na alifufuka ili hao pia wapate kuokolewa na wauone upendo wa Yesu.
Niombe kwa
Jambo kubwa ambalo ningetamani kulisema kwa jamii ya Watanzania kwamba upendo wa kweli ni kujishughulisha na wale ambao pengine hatudhanii kupata faida kutoka kwao, na huo ndio upendo wa Kristo, kuliko kuwapenda wale ambao tunadhani wanaweza kutusaidia, lakini tukiwapenda wale ambao hatutegemei kupata msaada wowote kutoka kwao, huo ndio upendo wa kweli ambao Yesu Kristo aliuleta duniani. Kwa hiyo ningewasihi hata ndugu zangu na wasikilizaji wanaosikiliza kujishughulisha sana na watu ambao wamekatiwa tamaa kwenye jamii, wale ambao hawaonekani kama wana faida, lakini mwisho wa siku wanakuja kuwa ni watu wenye faida kubwa kwenye taifa hili.
ajili yenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu, Mungu muumba mbingu na nchi, asante Mungu katuonea huruma wanadamu, kaona ulimwengu umechafuka, wanadamu wameondoka usoni pako, ukamtoa mwanao Yesu Kristo aje hapa duniani ili amkomboe mwanadamu. Mwanadamu sio udongo, sio miti, sio milima, sio vitu vingine vyote vinavyoonekana na hayawani yote. Baba, ni sisi sote tuliotoka mikononi mwako, maana sisi sote wanadamu tu kazi ya mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tupo hapa na ndugu zetu hawa kama kanisa, e Mungu, kama ulivyo Mungu wa upendo, tunawapenda upeo, Tunaungana nao katika shida hii, Mungu. Tusikilize Bwana wa majeshi. Wasikilize wanao kilio hiki. Tusikilize Bwana, tutolee majawabu kwa kila mmoja. Hakika tumekukosea kwa namna nyingi, lakini Mungu wewe ni wa msamaha. Unajisifu hivyo na ndivyo ulivyo. Mungu ni wa rehema. Katika jina la Yesu Kristo ninawaweka mikononi mwako hawa. Pokea ombi lao kwa niaba ya usharika huu wa Tunduma, kwa niaba ya wazazi wao, kwa niaba ya ndugu na jamaa zao, kwa niaba ya marafiki. Baba, tunaungana nao kukiri na kutubu kwako mbele yako, e Mungu, ukatusamehe, ukatuhurumie Baba, ukaturehemu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba Baba utusikie. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.